Ndani yako. Kipushi kwa maombi. Nilitoa mfano, yuko wapi ya Mungu, njoo tena. Tunapozungumzia huyu ndani ya huyu ndio maono yangu. Sio yeye lakini. Huyu ndio maono yangu. Huyu ndio picha ninayoiona kwamba nitarefuka.
Amina.
Na kama umecheka kwa ubaya tu. Picha nayoiona kwamba kuna siku mimi tarefuka, si ndivyo? Takuwa kama ya Mungu. Kwa kinachofanyika ndani yangu lazima niwe na kitu kinachosukuma hicho kitu ili nifanikiwe kufika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu hicho ni maombi. Kwa kadri ninapoomba nazidi kusogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazidi kusogea. Kuna siku nitafika kwenye mlango alafu kile kitu kitatoka, na hiyo neema ndio itakayotokeza kwako. Ombea maono yako, ombea kitu kilichoko ndani yako. Usiache maombi. Omba. Maombi huwa yanasukuma. Ndio maana Paulo kwa Wathesalonike anasema hivi, ombeni bila kukoma. Maana yake nini? Kila unapoomba ni sawa sawa na jiwe. Jiwe hata liwe kubwa kiasi gani, kadri unapogonga kuna ufa unatokea ndani. Kuna ufa unatokea ndani. Hata kama ni kubwa, kuna siku litapasuka. Kwa nini? Kuna kitu kimesababisha ule mpasuko. Maombi huwa yanasukuma vitu, nawaambieni. Kuna maono hayatatokeza kama huombi. Tena nikamwambia kuna watu hapa mna maono makubwa, ila maombi yenu ni ya kachumbari. Yaani unaomba, ombea kitandani. Nilitoa mfano. Ana maono makubwa huyu. Anasema sababu mji Bwana ametupa. Mji Bwana amekupa, lakini lazima uombe maombi yanayoendana na kumiliki mji. Huwezi ukawa na maono makubwa afu unaomba tu maombi tuduchu. Tena maombi yenyewe yaani kama wewe na shetani. Yesu alimaliza, lakini wewe na shetani mna ni mshikaji ambaye anaweza akakuachia sometime akapita tu. Wengine anaombea kitandani. Ana maono makubwa huyu. Watu wa Mungu mnanielewa? Ana maono makubwa, anakuambia kabisa, one day I will be a billionaire. Ehe. Tupe mikakati yako ya maombi. Huwa naomba ile asubuhi ikizidi sana nusu saa. Bilionea anaomba nusu saa. Afu maombi yenyewe unauza unaomba lakini mimi nimeamka saa ngapi? Wewe kitandani. Kifika mtu kitandani. Akale. Bwana. Mimi wala. Mbingu zikikuangalia, sasa are you serious? Kuna mwenzako ameenda kwa waganga wake, ameomba, ametoa mpaka ng'ombe na katoto. Yaani ametoa ng'ombe na mtoto wake. Alafu ndio mko pale wote mnafanya biashara moja. Sasa mimi nitamiliki kiwanda. Kiwanda kipi? Sioni nitakuwa nashindika. Yaani naanza tu na matunda. Baadaye nitakuwa tu wapi? Lazima una mikakati ya maombi ya kuombea kitu ulicho nacho. Vinginevyo hatutakiona, hatutaona matokeo. Utabaki mtu wa story, alafu kile kilichokuwa utakufa nacho. Omba, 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 omba. Kuna wakati kwa ajili ya ukubwa wa kitu tulicho nacho inatulazimu tuache mambo yetu, tuende mlimani. Au tunapambana ili matokeo yatokee hadharani. Unapoomba, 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 kuna siku utashangaa tu aliyekuwa kwenye kiti chako amefanyaje? Amehamishwa, amemfuata mume wake. Swala nzuri. Alafu alipomfuata mume wake, wewe umekaimu. Na ukikaimu, Mungu anaanzia huko. Unaanza kukaimu, baadaye wanaangalia, wanasema kwa utendaji wake anastahili kukalia hiki kiti. Sio kwa utendaji wake, ni ule msukumo uliokuwa unaufanya kwenye maombi. Mungu ametengeneza mazingira ya kufanya, na Mungu atengeneze mazingira kwenye hilo jambo lako katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la tano nikasemaje?
Nataka sana kumjua Mungu na mashauri yake.
Nikasema taka sana kwenye hilo jambo lako.
Mungu anayo mashauri ya kukushauri namna ya kutoka. Taka sana mashauri ya Mungu. Zaburi ya 32 inasemaje? 32 mstari wa 8. Tukasoma pale. Inasemaje? Hebu rudia.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Unasikia Mungu anavyosema nitakufundisha. Na sio kukufundisha na kukuonyesha. Kuna vingine mpaka Mungu akuonyeshe ndipo utatoboa.
Amen.
Watu wa Mungu mnanielewa?
Amen.
Alafu anasema na huku jicho langu likifanyaje?
Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa taka mashauri, taka kumjua Mungu, taka mashauri ya Mungu kwenye hicho kitu chako. Acha kutaka mashauri ya watu sana, taka mashauri ya Mungu. Na Biblia inasema shauri la Bwana litasimama, si ndivyo? Kwa kile Mungu atakachokushauri, kile Mungu atakachokuelekeza ndicho kitakachokuwa. Ehe, tukaishia tukasema hivi pia, hicho kitu chako ili kitoke pia kidhihirike nje, uwe mtu wa kukitolea dhabihu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wenye vitu vikubwa, hasa wa upande wa pili, wanajua namna ya kwenda na kanuni za ulimwengu wa roho. Mnanielewa watu wa Mungu? Wanaelewa kanuni za ulimwengu wa roho. Ndio maana wenzetu wanafanikiwa kwa sababu kanuni za ulimwengu wao wa roho wanazifuata sana. Na hivi ninaposema kuna wengine mwezi wa 12 wanaenda kwa waganga wao. Halo? Anaenda kurenew, sema kurenew. Anaenda kuchajisha. Atakaporudi anasema, yani saa hizi mwenzetu anaenda, sio anaenda, kuna namna ameenda, kuna dhabihu amefanya kwa miungu yake. Wewe unaye Mungu, fanya kitu kwa ajili ya Mungu na Mungu atakutokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha mwisho nikasemaje? Ndio tuliishia hapo. Twende sasa vitu viwili alafu ninamalizia hapo. Kitu kingine, hakikisha unawashirikisha wanaokulea kiroho ili wakuwekee mikono kwenye hiyo picha unayoiona. Tafuta watu wanaokulea kiroho. Ndio maana mtu umeshajiuliza kwa nini tajiri au watu wa upande wa pili wanaenda kwa waganga. Umeshajiuliza kwa nini? Umewahi kujiuliza kwa nini asiende tu kwa bibi yake, anaenda kwa mganga? Yule ni spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna direction za kiroho ambazo anatambua kabisa, nikienda kwa huyu wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe sana, akinifanyia vitu vitatokeza. Tafuta kuwaendea wazazi wa kiroho, wanapokuwekea mikono kuna vitu vinaamka ndani yako. Sio kuna mtu ananielewa? Nimezungumzia wanaokulea. Sio kila mtu anatakiwa kukuwekea mikono. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Sio kila mtu anatakiwa kukuwekea mikono. Na hii ni kuonye kwa jina la Yesu. Sio kila mtu anatakiwa kukuwekea mikono. Narudia, sio kila mtu anatakiwa kufanyaje? Yaani umesikia tu huko mtu anasema Yesu ni Bwana. Akasema, akataja na shida yako, akasema sogea mbele. Biblia inasema hivi, si wote wasemao. Na kwenye kitabu cha Yuda anasema wako wengi wamejiingiza kwa nini? Kwa siri. Nimekwambia unapolelewa nini? Kuna connection kati ya kitu ulicho nacho na kuwekewa mikono na mtu ambaye anakulea kiroho. Moja, kitakachofanyika, kuna roho wa Mungu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu aliyeibeba neema ya kukulea, ataenda direct kwenye kile kitu alafu atakiamsha. Kuna mtu ananielewa hapa? Na akikiamsha lazima, kwa sababu huyu mtu amepewa mamlaka na Mungu, lazima kianze kwenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Hujawahi jiuliza kwa nini Elisha wakati Elia anaondoka anamwambia nataka ile iliyo juu yako iwe juu yangu? Kuna vitu mtu wa kiroho akikuombea Anaviamsha ndani. Moja, kwa sababu Mungu amemwamini, kuna nguvu iko ndani yake. Mungu amewekeza neema fulani kwa ajili yako. Ile neema ndio inaingia ndani yako, inaenda kukiamsha kile kitu, na kwa kuwa iko hiyo nguvu, utashangaa kile kitu kinaanza kupata. Fungua kile kitabu cha Timotheo, alafu nitamalizia baada ya hapo, nitamalizia Timotheo wa kwanza 4:14 na Timotheo wa pili 1:16. Alafu ndio nitaongelea urejesho kwa dakika 10, 15, alafu tutaanza kuomba.
Timotheo wa kwanza 4:14, neno la Mungu linasema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako.
4:14 inasema, Unasikia kuna kitu kiko ndani yako, sio? Kuna mtu ananielewa? Usiache kukitumia. Maana yake hiki kitu anarudia tena, usiache kuitumia ile karama iliyoko ndani yako. Tuko pamoja?
Amen.
Ehe.
Uliopewa kwa unabii
Uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono.
na kwa kuwekewa
Kwa hiki kitu kipo, lakini kilianza kudhihirishwa baada ya kuwekewa nini?
mikono na wazee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna vitu viko ndani yako, unapowekewa mikono kinaamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua kuna mikono ya wazee na watumishi wa Mungu wanapokuwekea. Kwa kuna namna Mungu anachokifanya ni kwamba ili kile kitu anahitajika mtu wa kiroho kufanya kitu ili kukiamsha. Niko hapa kukuhakikishia kitatoka kwa jina la Yesu. Kitatoka kwa jina la Yesu. Ile huduma iliyoko ndani yako itatoka kwa jina la Yesu. Ile biashara iliyoko ndani yako itaonekana kwa jina la Yesu. Yale mambo makubwa uliyoyabeba yataonekana. Sema amen. Sema amen. Sasa cha mwisho kabisa, anza kutamka urejesho ikiwa kimeibiwa. Anza kutamka urejesho ikiwa kimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia kurejesha, nitasoma maandiko baadaye. Kurejesha ni kitendo au mchakato. Urejesho ni kitendo au mchakato wa kurudisha kitu katika hali yake ya kwanza. Maana hiki kitu kilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna mazingira yakatokea kikaharibika au kikatoeshwa na kukifanyia ukarabati au kukisafisha. Lakini urejesho pia inaweza kusema ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kurudisha kitu kilichoondolewa mahali pake. Lakini nyingine inasema urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Lakini kibibilia, hii yote hii nimeipata kwenye dictionary, lakini kibibilia inasema urejesho ni kitendo cha kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshwa kinazidi kile kilichochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibibilia ni unapozungumzia urejesho ni hali ya kukirudisha kile kitu kilichokuweko ndani yako kwa namna iliyo bora kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu asingetamka urejesho kama kusingekuwa na vitu ndani yetu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mpaka Mungu anasema nitakurejeshea, maana yake hiki kitu kuna mahali kilikuwepo alafu kikatolewa. Tuko pamoja? Ndio maana katika kitabu cha Yoeli Biblia inasema nami nitawarejeshea miaka yenu. Kwa nini airejeshe miaka? Kuna namna adui alifanya ile miaka yetu tukaipoteza au tukapoteza vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa vifanye manufaa fulani kwenye maisha yetu.